Kitu chenye kiko na tuma leta zote za dunia zipate ufahamu ni kwa sababu wamezaliwa mudunia ya mainchi ya mutu kukuwa na kwake na vyake ya famie, mtoto azaliwa ajitafutie huku na huku, ile njo inatuma hamupate ufahamu ya kubadilisha dunia. Manake mawazo yenu muna mawazo kwa mufupi, Nchi yako kuitetea, makuta, kanisa, kwenye utapata chakula, makazi kisi utakreye, nenda jikuta muna kasehemu ka akili ka kidogo. Lakini serikali ya dunia ikigundua kwamba inaweza kugrandire nchi moya inakuwa dunia ya mzima, wazungu na weusi wanazichanga. Mnayua kitu cha mzuri kenye kiko katikati ya lugha zote kuzichanga, banaongea malugha tofauti, banaweza sikilizana, matendo zinabasikilizanishaka na lugha moja inaweza tokea pale. Maki kila kitu tunaweza tafuta kukifanya, sisi wanadamu tuna uwezo mkubwa, me hiyo uwezo hatuitumie. Sisi ena Daudi tutabafundisha, kama musikie tutashanje mafundisho. Hatutachoka, tungali tunaendelea. Wenye watatusikia mbele, wenye watatusikia nyuma, wenye watabakia njo wenye wako na probleme. Ukipenda elewe mbele ya wakati, mtazamaji, juu ukitafuta elewe nyuma vitakupita ko vitafungiwa, na vikishafungiwa we hauna ruhusa ya kujua, na njo venye vitakutesaka wakati dunia imebadilishwa. Balisha kuaminisha kwamba dunia haiwezi badilika, me sisi tunajua kwamba dunia inaweza badilika tena sana. Hiyo matatizo naona inaisha kuhusu sisi watu, hiyo njaa, hiyo ugomvi na kugongana mubarabara vinaisha. Unaitembeza moto, unatembea sana na kutafutia watoto yako kwa kitu rahisi, kwa kitu kenye kanakutesa, kaezi kakutesa ta kanakutesa kwa juu nini, kanatuma unagongana mubarabara, unashona na wenzako mubarabara, ni kitu rahisi. Mewe hawezi kaona juu baisha kwambia pale, bakia pale, pambana hivi, kuwa hivi. Me haujui kama hiyo moto na haiko yako. Ungejua kama mwenye nayo ni mwenye barabara. Na mwenye barabara akikufika hako ifale benye amekuuliza njo benye mujibie. Mtu kama hiyo moto haiko yako, sa baloraji wanafika pembeni yako. Wewe utajua kwamba unachangia nao ile moto, na siye tu, na mimi niko ndani, mimi naitembea kako, mimi nakupa hiyo kidogo, maana hiyo makuta ni maana yake ni kuitembelea kwa hiyo moto yako na zingine makazi. Unayohangaika unaikala pembeni ya buchuruzwa yenyewe unayochuruza. Hiyo kuhangaika ni mawazo yako yenyewe yafunguka, ungekuwa unahangaika. Shida ni nini? Shida ni wewe kutokujua mabadiliko ya dunia inakia watafanunuia hii dunia ili watu waweze kutosha shida ndani ya dunia. Weye utasikia ni nguvu, me ukishaelewa vitakuwa rahisi na kuifanya njo vitakuwa rahisi. Hapa nina kazi ya kuwafundisha ili muelewe, ni mpaka muelewe hii dunia itakuwa mzuri kuhusu nini sisi watu. Hiyo kugongana mubarabara haingekuwa. Weye utatembeza moto ya bure, ufike kwenye unaenda utakosa beba moto karibira kuiuza chuma matieri ya kuziuza, we ni kusaidia venye bana yo azitengeneza kwa wewe hizo matieri na kujifunza na weye basi make itakuwa ni kwa mfano tumeenda lima yenye tumelima vimetoka mule bure na magari ni za bure, watu hawatachoka, kazi itakuwa raha. Na raha munayo duniani sio raha inaweza ni mzuri ikuwe raha ya kuujisha, kwa sababu wengine nao waishi kwa sababu Ya hiyo raha ya miziki. Kama haiko vile, watu wanaweza kufa na njala kwa sababu makazi hazitakuwa, hawatapata makazi. Me ukipata raha ya kweli ni mubaya, ifo baiuwe mupate raha ya bongo juu watu waweze kupata makazi kwa pesa. Kama unataka tuendeleshe, tuunge mkono. Kama unataka mawazo yetu zaidi, utufuatililie. Tunakushukuru msikilivu mwema. Merci, merci.